Ni mechi haikuwa ya ambayo labda nilitarajia ama pengine hata bora walivyocheza na Young Africans Juni 16, lakini mechi ambayo wamecheza haikuwa mechi nzuri kiukweli.
Timu ya Simba imeshinda, lakini naamini mashabiki hawana furaha kwa sababu ya mwenendo wa timu ilivyo. Timu inaonekana haina muunganiko. Ukiangalia walivyocheza, kama isingekuwa nafasi ambao walitengeneza wakapata goli, pengine mashabiki wangekuwa wamekasirishwa sana na performance ya timu. Of course mimi ni muumini wa mechi kama hizi za kimashindano kufocus na matokeo, lakini tunaangalia matokeo yenyewe unayapataje. Unayapata kwa sababu una uwezo au unayapata kwa sababu ilitokea nafasi mkaitumia na wapinzani wenu hawakuwa wazuri. Kwangu mimi naamini mechi ya Simba bado haijaisha. Margin ya goli moja kwangu mimi naona ni ndogo sana. Simba wana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu performance ya juzi inawezekana Gaborone wakawa wamepata confidence kubwa sana kwamba wana uwezo wa kuja kupata matokeo hapa nyumbani. Ukiangalia nafasi ambayo Simba ameitengeneza kwenye ule mchezo ikazaa goli ni nafasi hiyo moja ambayo mimi kwangu credit nampa Salum Mwalimu, lakini pia mfungaji wa goli Elie Mpanzu, Shomari Kapombe aliasisti pamoja na Neo Maema. Wakati Neo Maema anapokea mpira kutoka kwa Jean Charles Ahoua, aliweka pasi kwa Shomari, alafu Shomari wakati anaenda kupiga cross, yule Salum Mwalimu alichokifanya, alifanya mikimbio ya kuingia kwenye boksi dogo la mita 6, jambo ambalo liliwalazimu mabeki wawili wa timu pinzani wamfuate. Walipomfuata yeye wakaiacha nafasi nyuma yao, ndio ambayo Elie Mpanzu alikuja kuifanya sehemu ya kujiandaa kuja kuadhibu. Kwangu mimi naamini kama Salum Mwalimu asingefanya zile movement, pengine wale mabeki wangebaki kwenye njia ambayo mpira ulikuja kupita na wangeweza kuintercept, wangeweza kuitibua. Lakini Selemani Mwalimu alichokifanya wakati anaingia kwenye sanduku, wale mabeki wote wakamfuata wawili. Maana yake njia ambayo mpira ulikuja kupita ilitengenezwa na mikimbio aliyofanya Selemani Mwalimu. Lakini ukitoa hiyo nafasi ambayo Simba wamepata goli, the rest Simba hawakuwa na wakati mzuri uwanjani. Timu ilikuwa haishindi second balls, mipira ikishapigwa ukishagombania, ukidondoka ngumu Simba kuwa na garantii watauchukua. Ukitoka hapo, angalia namna ambavyo Simba alikuwa anawakaribisha wapinzani wanaifika golini kwake kwa urahisi. Ni vile tu wapinzani hawakuwa clinical kwenye kumalizia, lakini Simba hawakuwa wamecheza vizuri. Kiuhalisia ukiangalia kuna namna ambavyo unaona bado wachezaji wana struggle.